Samira, mke wangu.
Niache bana, wewe vipi?
Samira.
Unataka nini?
Unaniacha gizani angalau unajua mwanga wangu ni wewe. Kumbuka niko jangwani. Sina maji wala sina chakula. Vyote umevibeba wewe. Sasa mbona unaniacha Samira?
Nisikilize Joel. Hakuna samaki ambaye anaweza kuishi nchi kavu. Mimi ni kama samaki. Acha nikaishi baharini.
Lakini Samira.
Lakini nini? Licha ya ugumu wa maisha uliokuwa nayo, lakini pia hauna maajabu yoyote kitandani. Mimi ni mwanamke niliyekamilika. Pia nahitaji mwanaume aliyekamilika kwa ajili ya kukidhi haja ya moyo wangu, na sio wewe. Wewe huwezi. Kwa heri.
Lakini mke wangu.
Nini bwana, wewe niache.
Samira. Samira mke wangu. Samira. Ndio hivyo je. Samira amedai kwamba hawezi kukaa tena na mimi.
Pole sana Joel. Lakini mbona Samira amebadilika sana? Joel. Hivi mimi sina imani kabisa kwamba Samira ameondoka kwa hicho ulichoniambia.
Hakuna jambo lolote. Kikubwa yeye alichodai ni kwamba siwezi nikamridhisha. Yaani mimi na maisha magumu afu pia siwezi nikamridhisha.
Joel, Samira amekuwa akivumilia kwa mambo mengi sana. Mimi sioni kama hiyo ni sababu. Lakini unataka kuniambia kwani wewe unafikiria kitu gani?
Mimi Samira bado nampenda.
Kama bado unamhitaji Samira, mimi nitakusaidia.
Nisaidie?
Yeah. Mimi nina imani Samira naye bado anakupenda.
Utanisaidia vipi?
Mimi nitaenda nikaongee naye na nina imani leo atajua.
Kweli?
Joel, mimi nina imani Samira bado anakupenda. Tenda nikaongee naye na atajua tatizo ni nini, kwa nini nafanya hivyo? Jambo la msingi, hutakiwi kukata tamaa. Lazima upiganie penzi lako. Mimi siko tayari kuona unaumia kwa sababu ya mapenzi. Tenda nikaongee naye.
Nashukuru sana Jeff. Na ndio maana nimekuja Jeff kwa sababu najua wewe ndio msaada wangu wa mwisho. Wewe ndio rafiki pekee ambaye nakutegemea.
Okay, haina shida. Mimi acha niwahi.
Sawa.
Shem, nimekuja hapa kwa sababu rafiki yangu Joel anapitia wakati mgumu sana. Nafikiri unatambua fika jinsi gani ambavyo Joel anakupenda. Na imekuwa mapema mno wewe kuondoka.
Hivi umetegemea umeondoka unamwacha Joel na nani? Au utegemea unaondoka unamwacha Joel kwenye wakati gani? Ana siku ya tatu sasa hajae kula. Yaani maisha yake sina, sijui hata nikuelezee vipi shemeji yangu.
Sikiliza Shemu, mimi sio kwamba Joel simpendi, hapana, nampenda sana, lakini siwezi kuwa naye tena.
Kwa sababu gani shemeji?
Mimi nimeishi muda mrefu sana na Joel, lakini rafiki yako hana nguvu za kiume.